Mapinduzi Cup huko. Mapinduzi Cup, baadhi ya wachezaji mashabiki wa Yanga waliniambia kuwa kule ni kama sehemu ya mazoezi, hawamchezeshi kama Nzengeli, sio hawamchezeshi kama nani. Wewe kwa upande wako, ina maana tafsiri yake mmelidharau Mapinduzi Cup au nini kinaenda kutokea? Hamlitaki lile kombe?
Sio kwamba tumelidharau. Sisi hatujadharau, alafu isitoshe kwamba tuna wachezaji wengi ambao tunahitaji kuona uwezo wao, wanahitaji kuitumikia Yanga Afrika, wanahitaji kuipambania nembo yetu ya Yanga Afrika. Kwa hiyo kila mchezaji tunataka aonekane. Sisi hatujadharau kombe. Umeona? Hiyo timu unayozungumzia hata kina Maxi Nzengeli wataenda kule. Shida nakuja moja. Yaani hao kina Maxi Nzengeli umeona chakula cha Maxi Nzengeli tu unaweza kalipa kikosi kizima cha Simba.
Kabisa.
Chakula tu. Sasa wewe kweli uliochukua hao watu kina Aziz Ki ambao kwamba socks ya Aziz Ki tu ukinunua unalipa mpaka staff wa Simba wote. Sasa unaenda kule tena kwenda jamani, hawa wataenda. Ila kwa sababu tunaona kabisa kuna mtu ataruka luka. Tunakutana naye tena kule kule. Kwa hiyo hawa wataenda. Wataenda na tutaenda kuwashikisha adabu.
Wataenda.
Tutaenda kuwashikisha adabu. Yaani wachezaji wote wa Yanga unaona lazima wataenda kule kwa sababu wao ndo kazi yao kuitumikia Yanga Afrika. Hatujadharau kombe, kombe hatujadharau, na tutaenda kule kwa kishindo, tunaenda kule full mkoko. Yaani kule full mkoko tunaenda kule. Kila mchezaji unayemuona yeye lazima aende kule kwenda kuipambania nembo yake ya Yanga. Kwa hiyo
Kuna sura mpya kama ya Mwanuke, kuna Abdalla Hamisi ambaye sasa hivi kocha Abdelhak Benchikha ametokea kuwaamini kipindi hichi. Tofauti na kipindi cha Robertinho walikuwa hawaonekani, kipindi hicho wanaonekana. Hawakutishi kuona kwamba hawa vijana wapya wanaweza wakakiwasha zaidi kutokana tumeona hizi mechi mbili walizocheza, the way performance yao jinsi ilivyo.
Acha tuendelee kuutesa mzimu wa Chama. Au wachezaji, hamna wachezaji mle.
Hamna wachezaji.
Hamna wachezaji mle. Wewe unaona kuna wachezaji. Ule ni mzimu wa Chama.
Umeona lakini walivyokuwa na kiwasha.
Wamekifanya nini?
Mwanuke, Abdalla Hamisi.
Wamekifanya nini? Wewe mtu anaingia dakika 10 hajagusa mpira.
Haujaangalia mpira bwana.
Mimi nimeangalia Marudio nimeangalia.
wamekiwasha. Mtu kama Abdalla Hamisi.
Wewe hamna. Ule ndio mzimu wa Chama sasa. Acha uendelee kuwatafuta na mechi ijayo unapasuka.
Na tunasikia Ali Kamwe alisema kwamba siku kadhaa za mateso, mateso yenyewe ni kwamba kuna tetesi Chama anaweza kaja upande wa pili.
Sio kuja tu upande wa pili. Kwenye kile kikosi cha Simba kuna mchezaji kama Chama. Ushanielewa? Alafu Chama sio mzee. Ila timu waliokuwepo.
Kumbe Chama
kweli, kama kweli Chama mzee, wamwacha aende timu nyingine. Ndio watajua.
Mbona kama unataka utugie zile tetesi.
Dimba la yule anashuka chini kidogo tu.
Chini Chama mzee akiwa upande wa pili.
Huku unamtupa Pacome, huku unamtupa Aziz Ki. Hapo anashuka chini kidogo. Dadeki. Raundi ya pili, yani kipindi cha pili timu hawaleti.
Kumbe sasa hivi Chama sio mzee.
Kipindi cha pili timu hawaleti. Kwani hao Saido sio walikuwa wanasema mzee? Mwisho wa siku yuko wapi Saido?
Saido kule anakiwasha kama ana miaka 18.
Yuko Yanga, Saido kipindi yuko Yanga walikuwa wanasema Saido mzee na miaka 68. Mwisho wa siku yuko wapi sasa hivi? Ndio mchezaji tegemezi kwao. Ndio maana nakwambiaje, Chama sio mzee. Kama Chama mzee wamuache, waone balaa. Timu waliokuwepo ndio ina wazee, ila Chama sio mzee, wamuache. Ni barakati pembeni kuna mtu Pacome. Huku na mtu Aziz Ki, au chini hapa. Chini kidogo.
Ndio kuna nani?
Chini kidogo yeye.
ndio kuna Chama.
Lau nakwambia kipindi cha pili.
Triple C.
Kipindi cha pili, yani kama wataleta timu basi kama kipindi cha kwanza tulikuwa tunafunga goli tatu, zile tatu piga tena mara tatu. Huku unamtupa Pacome, huku unamtupa Aziz Ki, hapo unamshusha kidogo.
Wanasema discipline Discipline ndio imemfanya kae pembeni.
anashuka naye kidogo tena.
Amuogopi hilo.
Hakuna discipline bwana, wamlipe hela zake bwana. Discipline nini bwana? Wewe Kapama naye acheze hata mechi moja afu tena wanasema utovu wa nidhamu.
Wanasema
walipwe hela. Hakuna mtu ambaye amekuja kushangaa magorofa hapa Tanzania. Wale wamekuja kufanya kazi.
Moja ya timu inayolipa vizuri ni Simba.
Wamekuja kufanya kazi wale.
Simba Timu ina tajiri kijana.
mizigo yao. Nani?
Mo.
Tajiri
Wanasema moja ya timu ambayo wachezaji huwa hawadaiwi.
Kama hicho uongo, uongo mimi nabisha mpaka kesho. Apewe hela, apewe mizigo yake. Si walisema tu juzi kati hapa ametoka kuongeza mkataba sijui miaka miwili sijui mitatu bla bla tu polimilai nyingi papa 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 nyingi haieleweki. Chama wampe hela yake. Alafu Chama sio mzee ila timu alokuwepo ndio ina wazee. Kama kweli Chama mzee wamwache. Kama kweli Chama na utovu wa nidhamu wamwache. Dada ndio watakapomaji watakapo.
Inaonekana kama mlikuwa mnamtamani.
Yaani hawa Maji wataita mma. Unajua si muda mwingine ndio wachukua wachezaji kama kitunguu kwenye mboga. Unaelewa? Sio yani mboga hata ikikosekana kitunguu. Yani wewe lazima utakula tu. Kwa hiyo Chama akija pale Yanga anakuwa kama kitunguu. Akiwepo anacheza, asipokuwepo Yanga anapata matokeo. Dimba la kata anatupwa nani nimekwambia? Yani unajua mfumo wa sasa hivi wa Yanga sasa hatutegemei stoka mmoja. Yani Yanga sasa hivi anakupaswa yoyote. Unaona? Mechi inayokuja hiyo ya marudiano na kabisa Diarra anaingia kambani magoli mawili.
Ushaelewa? Kwa hiyo ukiangalia mfumo wa Yanga jinsi unavyocheza sasa hivi, akija Chama ndo utajua kama Chama mzee au utovu wa nidhamu. Pembeni unamtupa Pacome, pembeni unamtupa Aziz Ki, Max Nzengeli anashuka kidogo, afu anasimama mwamba pale, mwamba Lusaka, Triple C. Sio mzee, sio mtovu wa nidhamu, ila timu waliokuwepo ndio ina wazee.
Ali Shabani Kamwe amesema nchi itatikisika. Tafsiri yake ndio hivyo.
Ndio maana nimekuambiaje? Yaani raundi ya pili tunakutana nao tarehe 4, tarehe 8 mwezi wa 4. Tarehe 8 mwezi wa 4 tunakutana nao. Sasa hivi mwamba anapiga jimu tu sasa hivi. Wale si unajua ndugu zetu sasa hivi hawana nani ya mazoezi ya kisasa. Unajua sasa hivi mpira umebadilika. Mpira unahitaji vifaa vya kisasa. Mpira unahitaji yani ufanye, umeona kula Victown jinsi kulivyo. Yaani tusiongelee tu kwamba ule unazi tu wa Simba na Yanga sio nini nini. Hakuna kambi sasa hivi kama ya Victown. Yaani huo ni ukweli.
Kigamboni.
Yaani hakuna kambi ya mpira Tanzania hii kama Victown. Huo ni ukweli. Yaani huo ni ukweli ambao usiopingika. Hata Ahmed Ally ukimuuliza anajua. Sisi sasa hivi ndio maana hatuendi kuweka kambi nje kwa sababu vifaa ambavyo unaenda kutumia kule Avic Town vipo. Kuna swim, kuna sijui mijimu, kuna kila kitu unachokihitaji wewe Avic Town. Sasa Simba hivi vitu hawana Wana uwanja lakini vitu hawanavikosa.
Wana kiwanja.
Mazoezi ya Simba kila siku ni ya kupanga koni. Ushanielewa? Yaani wao ukienda mazoezini kwao kila siku, mimi nakwambia Bunju mimi nakujua na nishafika sana Bunju. Yaani wao mazoezi yao ni hayo ya kupanga koni kila siku. Sasa mpira sasa hivi hauhitaji hivyo. Sometimes unahitaji uende gym, ushaona, unahitaji uende swim. Yaani kuna yale mazoezi ya kisasa, unahitaji kupata ile nini ile ambayo ina control mipira, inapiga mipira yenyewe, unajua ile. Kule vitu vyote vipo. Sasa Simba hawana hivyo vitu. Ndio maana ukuta wachezaji wao sometimes wanakosa ile fitness ya miguu. Ushaelewa? Yaani ukikaa na Shabalala sasa hivi, Shabalala anakukinga hivi. Yaani ile hawana ile control, hawana control kwenye miguu, nguvu wanakosa. Msikilize Ahmed Ally jana kaongea ukweli kwamba timu yetu inakosa fitness. Na hii fitness inatokana na nini? Fitness inatokana kwamba hauna vifaa vya kisasa. Sasa unapata fitness kila siku unapanga koni. Waje kule.
Kasema
Mwamba Lusaka sasa hivi anapiga gym kila siku.
Avic Town.
Haya.
Kwa hiyo Mwamba tayari yuko Avic Town.
Hawa tulie.
Lakini mkataba wake huku haujaisha.
Mkataba ndio nini? Mkataba ndio nini?
Haujaisha huku.
Mkataba ndio nini?
Upande wa pili.
Tulimchukua huku pale na mkataba na akaja kucheza Yanga. Unazungumzia mambo mkataba? Mkataba huo kwa makaratasi tu yale.
Kwa lolote inaweza kufanyika.
Haya. Wale Mbuyu Twitter alisha saini kule, mwisho wa siku tukaenda kumchukua airport, nani hotelini. Unazungumzia mkataba? Hiyo mikataba makaratasi tu. Mikataba ipo na mikataba imeandikwa na binadamu kama yeye.
Bwana, huyu ni Ali Yanga anasema mkataba ni makaratasi tu, mkataba umeandikwa na binadamu na lolote linaweza likatokea.
Sasa. Sasa.
Nilikuwa pande za Tandika na moja ya mashabiki kindakindaki, mashabiki machachari kabisa wa Da Young Africa. Bwana, ambapo jana wametoka na kimbelembele, wametoka kimbelembele na pointi 3 za muhimu kabisa, na wenzao walikuwa hawajapoteza wala hawajafanya vizuri, kwa maana waligawana pointi pamoja na KMC. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutokea MTV kubwa kabisa Mashwishwi. Nilikuwa na ndugu yangu kabisa Chris Pacha kutokea pande hizi hapa za Tandika. Asante sana.